Lakini wasichana nyinyi mtani. Hey, wasichana nyinyi. Hey. Okay guys, so allow me to read this message. Aniruhusuni nisome ine uno ujumbe ambao nimetumiwa kwenye Messenger pale KG Chipande. Tafadhali kaka KG, mimi hufuatilia video zako sana YouTube na kuomba hino uiweke siri bila kuonyesha picha zangu halisi. Mimi nilisafiri Saudi Arabia ndani ya mwaka hii ni 20, ameandika 2021, 2021 stroke 2023, sijui kwa maanisha nini. Okay, acha tuseme 2021. Mimi nilisafiri 2023 ile ame cancel. Mimi nilisafiri mwaka wa 2023 Saudi Arabia mwezi wa 11, na hivyo basi hapa nilipofika bosi wangu hajajaliwa na mtoto. Nafanyia kazi bosi wa kiume na bibi yake, lakini bibi yake hajapata mtoto mpaka leo. Bosi wangu mara kwa mara huwa yanifuata na kuniomba nifanye mapenzi na yeye. Nimekaa nikikataa siku zote hizo na kamwe sijamwambia mke wake, kwa sababu mke wake siku nyingi huwa nakaa na yeye, mke wake siku nyingi huwa nakaa na yeye na nimeshindwa nitaanza vipi kumwelezea. Sahino bosi wangu ameniambia nimruhusu alale na mimi ili apate mtoto nimzalie, alafu atanijengea niishi Kenya, anitafutie biashara na atalea mtoto wake, na yeye atakuwa yaja Kenya akija akiangalia mtoto wake. KG naomba unishauri, KG naomba unishauri kwa sababu nimechanganyikiwa na mpaka saa hii sijui nianze wapi, kwa sababu nimeamua ni cancel contract, nimeamua ni cancel contract na bosi ameniambia atanilipia tikiti na yeye nikienda nyumbani baada ya miezi 2 atachukua vacation aweze kuja Kenya kuonana na mimi, tayari kutafuta mtoto ili tunimzalie. Naomba unishauri. We, hey. Kuna watu na viatu duniani. Guys, since I started this channel, ama since I started talking about Gulf issues, sijawahi ongelelea kitu kama hichi ama sijawahi patana na message ambayo inafanana na hii. Sasa huyu msichana sitasema jina lake kwa sababu amesema tuseme jina lake, na ile picha ambayo nimeiweka hapo ni picha ambayo ina represent, so it's not a real picture of the lady. That is all I need to clear it, that one. Second, yani huyu msichana kwa ufupi, acha nieleze vile ambavyo nimeelewa. Amesafiri mwaka jana, that is 2023 mwezi wa 11 kama alivyosema mwenyewe, ndo alisafiri Saudi Arabia, na alipofika kwa ile nyumba alipata hakuna shida yoyote, na bosi wake ni wa kike na kiume, na bosi wake wa kike na kiume hawa hawajaajaliwa na mtoto, na hivyo basi bosi wake wa kiume ni kambe kama amejua wazi ya kwamba yule msichana ama yule bibi yake hapa hana uwezo wa kupata mtoto kulingana naye mwenyewe. Hivyo basi huyu bosi wa kike kwa sababu amependezewa na huyu house manager, akamwahidi ya kwamba yaomba kama itawezekana waweze kufanya mapenzi ili wapate mtoto, na hivyo basi wakishapata mtoto atamruhusu aende zake Kenya na atamtafutia biashara na kumjengea Kenya aweze kuishi na yule mtoto, huku huyu Mwarabu akiweza kuenda vacation zake Kenya ili kumtembelea mtoto wake. Sasa kwa ufupi, anajiuliza ama anasema mwezi unaofuata anafaa aende zake nyumbani kwa sababu ameamua kucancel hiyo contract kwa vile vitimbi ambavyo yapitia pale kwa bosi wake, na bosi wake akamwambia atamruhusu a cancel contract, lakini baada ya miezi 2 ataweza kumfuata nyuma bosi achukue vacation ili waweze kuendelea ama kuonana Kenya kwa minajili ya kutafuta mtoto. Sasa kija msichana ama mwanamke yaomba ushauri afanye nini? Sasa kweli mimi Mimi mwanzo niulize mwanzo madada yangu, kwa sababu umesema ufuatilia video zangu, niko na hakika kabisa mpaka hino video pia utaifuatilia na utaiona. Swali moja ambalo mimi nataka kuuliza na urudi tena pale kwenye message unijibu, nitakuuliza wewe mwenyewe, are you married? That is first. Nitakuuliza, je, umeolewa wewe mwenyewe ama haujaolewa? That is first question. Second question, wewe mwenyewe kwa akili zako, je, waona ukiingilia ndoa ambayo haikuhusu ama ukiingilia ndoa ya mtu ambaye ameolewa na hajapata mtoto, je, itakuwa ni sahihi? That is second question. Third question ambayo nakuuliza, je, ukimkubalia kufungua mapaja yako kwake ili akuingililie ili mfanye mapenzi, na endapo Mwenyezi Mungu asitikie lile ombi lake la kupata mtoto na wewe, je, atakuridhika na wewe ama wewe pia atakuacha atafute mwingine ili aweze kupata mtoto kwengine? That is third. Fourth, nitakuuliza, je, unajua anayepeana mtoto ni Mwenyezi Mungu? That is third question nitakuuliza. Je, unafahamu ama una ujuzi ambaye anapeana mtoto ni Mwenyezi Mungu peke yake? Kwa sababu si binadamu, hata ufanye vipi ile tendo la ndoa, hata ukafanya kila baada ya lisali moja, kama Mwenyezi Mungu hajakubali, hajakubali tu. Na Mwenyezi Mungu ako na siku yake ambayo amekuandalia wewe upate huyo mtoto. Sasa hata ukafanya nini, ukaruka vipi, ukaenda wapi, kama hajaajalia Mwenyezi Mungu upate mtoto kwa hicho kipindi, hautapata dada yangu. Sasa hayo maswali ambayo nimekupa mwanzo, nijibu maswali alafu ndo nianze kukushauri. Kwa sasa hii nitaruhusu kila mtu ambaye ameona hii video kwa KG Chipande ashushe comment yake hapo chini, aweze kusema ni kipi ambacho unaweza kumshauri huyu msichana ama mwanadada, kwa sababu mimi kikweli kabisa naliona kama swala la upuzi first of all, na ni swali ambalo ni la kijinga, kwa sababu ushauri hapa ambao unaweza kukupea mwanzo, acha tamaa, acha tamaa ya kwamba usiwe na ile tamaa ya kwamba basi acha niingilie ndoa ya mtu nimzalie ili anijengee ili anifungulie biashara, kwa sababu Mwarabu siku zote ni kigeugeu na Mwarabu siku zote usiwahi muamini. Inaweza kuwa hata labda ya kufanya vile ili aangalie imani yako wewe ikoje, kwa sababu yasema alielezewa hadharani kwamba huyu mwanamke ama huyu baba hajapata mtoto na mwanamke, na ile age ni kama ile age imezidi in a way that mwanaume yataka mtoto. Sasa takunambia dada yangu wewe, huyu Mwarabu amekosa Waarabu wake wote, Waarabu wenzake wote, Saudi nzima hiyo, Saudi yote nzima nitafuta wanawake ankosa mpaka nkupata wewe. Sijakudharau kwamba tu si mzuri ama si mrembo, wala sijadharau ya kwamba wewe haustahili kupata Mwarabu, ama sijadharau ya kwamba wewe haustahili kuolewa. Lakini swali langu ni, yeye sasa anasema yuko radhi akujengee nyumba, ako radhi akufungulie biashara, ili mradi mfanye ngono ili umzalie, ili aweze kuja vacation Kenya aone mtoto wake na akushughulikie wewe ukiwa zako Kenya. Lakini hajakutajia, sijaona kama umetaja hapa kwamba atakuoa uwe bibi ya pili, sijaona hapa. Sijui kama ndo mmeelewana muoane ama mmeelewana tu mzae mtoto. Kama ni kuzaa mtoto tu ache hivyo, my friend, you have failed. Nicha niseme hivyo. Na sijui kama tayari umemruhusu kuingilie ama sijui tayari umeamua kwenda zako nyumbani, I don't know, but what I can say, kataa hiyo. Mimi naweza nikasema reject it, reject the bill. Vile vile tuli reject finance bill, reject your bill, reject hiyo issue, kwa sababu mwisho wa siku kitakuramba, kinaweza kukuramba deadly ama kikuramba in a way that we mwenyewe hautawahi fikiria ama utajutia maisha yako yote, na utaanza kujiuliza kwa nini ulichukua huu uamuzi. First of all, hujui uzima huyo mwanamume, na hajakwambia kama hawajapata mtoto kwa minajili yake mwanaume ni mgonjwa ama yule mwanamke ni mgonjwa, na kwa nini yule mwanamke amevumilia na huyu mwanaume miaka yote hiyo japo ya kwamba hawajapata mtoto. Sasa hii mwanamume yataka atoke kule mwanamke aje kwako. Jaribu kujua sababu ni gani, status za bibi ni gani, status za mume ni gani. Je, yataka kukuoa? Kama yataka kukuoa, amekwambia ataka kukuoa, nitakwambia kubali, kwa sababu ndoa ni heri bana. Kama amekubali ataka kukuoa rasmi, kubali na mwambie hizo ndoa ifanyike kwa wazazi wako ambao ni wapi? Kenya, kule ambako umetoka. Mwambie uende zako Kenya, alafu yeye achukue vacation ama achukue kama ni ndege akufuate kwa minajili ya kufanya nini, ya kukuoa. Sasa akisha kuoa, akikukodishia nyumba ama akikujengea nyumba Kenya kama bibi wa pili wake rasmi, that is okay. Au ya kufuata Kenya akishughulika na wewe tena akupe kama ni zamu yako, au ya kufuata kama ni Kenya na huku awe ako na mke wapi? Saudi Arabia. So awe yaja kwako Kama ni kwa miezi 2 ama mwezi mmoja, kama ni kwa masiku, mtaelewana wenyewe, alafu au yarudi kule kwa bibi mwingine Saudi Arabia. That is okay with me. Lakini kama ni kukupa mtoto naye aende zake Saudia, wewe ukae Kenya, ama kama ni kukupa mtoto pale ili uende zako na uboli, fikiria mara mbili mbili. Kuna consequences nyingi sana. Sitaki uje useme sijasema, ama uje useme niliuliza ushauri kwa KG na hivi na hivi ndivyo alivyosema. That's why mimi nilirukia mapema na kusema ya kwamba reject the bill, ama kataa hiyo bill, kataa hiyo, yani hiyo ofa ikatae kabisa, kwa sababu najua umeona kama ni ofa ya kuomoka ama ni ofa ya kujitoa wewe kwenye uchochole. Kataa rafiki yangu, kwa sababu hujui nia ya huyu mtu, na sijakuuliza kama wewe una family, una mtoto, una bwana, una bibi, au una bwana, nimekuuliza tayari swali, lakini sijauliza kama una mtoto. Je, unafikiri akija akijua vitu ambavyo havijui kuhusu wewe atachukua hatua gani? Na je, akikuacha mataani wewe na ule mtoto Mwarabu utamfanya nini? So it is what it is, guys, please make sure that unaweka comment yako hapo chini ili uweze kumshauri huyu dada yetu kutoka 254. This is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share this video.